Ukatili. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Kwa majina yangu naitwa Ezekiel Gwaidimbi Tlanka. Kwa wale wengine wale wa Saita ndio wanaweza kutamka ile Tlanka, kwa wale wenzangu ni ngumu hiyo Tlanka hiyo. Hebu sema Tlanka. Ni katibu wa Jumuiya ya SMAUJATA kanda ya Kaskazini na ni mwenyekiti wa makatibu kanda zote Tanzania. Jumuiya ya SMAUJATA katika vikao vyake vya taifa iliona ni muhimu sana kuwepo na siku ya wanaume na vijana wa kiume kwa sababu ya umuhimu wa mwanaume. Yaani wewe ni muhimu sana kama mwanaume. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza kila kitu katika uumbaji wake hakuwaza kwanza mtu mke, aliwaza mtu mume. Sema mimi ni mwanaume. Kwa hiyo Mungu aliwaza kwanza wewe kwanza. Sasa na wewe unakuta wewe ni mwanaume, kijana ni mwanaume, wengine tunawaona huko barabarani ni mwanaume, naye anakubali kujiingiza kwenye ushoga. Na ushoga uanzaji hivi hivi, ni mazoea. Ama unachangiwa kwa uvivu wako, unapenda mserereko, hutaki kazi. Kusoma hutaki, kazi nyumbani hutaki, unataka mserereko, alafu unakenoa kwa mwanaume mwenzako. Kwa hiyo ni mazoea, ni mazoea ambayo tunajijengea. Sasa kwa sababu nyinyi ni wasomi, achana na mazoea hayo. Wewe Mungu amekuumba na amekupa kutawala, maana yake wewe ni kiongozi wa dunia na ni kiongozi wa familia, maana yake kiongozi wa mke ambaye utamuoa baada ya kumaliza shule. Yaani wewe ni kiongozi wa familia. Sasa kama kiongozi lazima uenende kama kiongozi.
Sisi wanaume, sisi ndio nguzo ya familia. Sisi ndio nguzo ya familia. Sisi ndio sababu ya familia kuimarika. Sisi ndio sababu ya familia kuendelea vizuri kwenye ustawi wowote, iwe wa kiuchumi, iwe wa kielimu. Sisi ndio sababu ya familia kuendelea na kusimama vizuri. Lakini tukitoka kwenye ngazi ya familia, tunakuja kwenye ngazi ya taifa. Sawa rafiki zangu? Sisi ndio sababu ya taifa pia kukaa vizuri. Tukiangalia nguvu kazi ya taifa, tunamwangalia kijana. Tukimwangalia kijana wa kiume, huyu ndo mzalishaji mkubwa wa uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo huyu ni mtu wa muhimu sana. Na huyu mtu wa muhimu sana, ili akae vizuri, ili tumtegemee, ili tumwangalie, ili atuongoze, tunatakiwa awe na afya salama, asitendewe ukatili, ajue wajibu wake, ajue utaratibu ambao yeye kama mwanaume anapaswa kuusimamia, kuutekeleza, kuutimiza.
Kwa hiyo tujue haki zetu za msingi. Haki yetu ya kwanza ni kusoma. Kwanza haki yako ya kwanza kuzaliwa mwanaume, haki ya pili ni wewe ni kusoma, haki inayofuata ni nini? Ni kutumikia taifa. Sema kutumikia taifa. Mbona mnakataa hilo? Semeni kutumikia taifa. Nani ambaye hatarajii kuwa kiongozi? Anyoshe mkono juu. Ambaye hatarajii, yeye anasoma, hatarajii kuwa kiongozi. Maana yake ni kiongozi. Kuna watu wanasoma hawatarajii kuajiriwa, anataka yeye akajiongoze akajiajiri. Kuna watu watabahatika wamesoma wanaenda kuajiriwa. Na kuna nyasi nani, ajira iko nyingi. Wengine ajira za kuajiriwa serikalini, mengine kwenye taasisi, zingine za kujiajiri, zingine za kupigiwa kura. Nini ni ajira? Ile ya kupigiwa kura ni ya muda mfupi, miaka 5, unaambia unaomba tena, ukiwepo tena na unaendelea. Kwa hiyo hizo zote ni ajira. Kwa hiyo unaposoma hakikisha sema mimi nasoma ili nikajiajiri. Semeni nikajiajiri.
Ukatili unafanyika sana. Sawa eh? Ukatili unafanyika sana, kwa hiyo mjitahidi sana kusikiliza na mfanyie kazi. Unapofanyia ukatili usikae kimya. Sawa eh? Kuna wanaofanyia ukatili lakini wanakaa kimya. Mwisho wa siku naye anakuja anafanyia mwingine anakaa kimya. Kwa hiyo mkifanya hivyo ukatili hautaisha. Kama umekosa msaada kwa mwalimu au mwalimu atakupa ushirikiano kwenda kwa mtendaji wa kijiji, kwa mtendaji wa kata, kwa afisa maendeleo ya jamii mpaka ngazi za juu. Sawa watu wazuri? Ehe, kwa hiyo mliowapata wafanyie kazi. Nipende kutoa shukrani sana kwa wageni wetu waliofika leo hapa. Wanatusaidia sana kutoa elimu, wanatushika mkono serikali kwa sehemu kubwa sana kwenye kutoa elimu. Sawa jamani? Wanatoa elimu kubwa sana na wanatoa elimu kutokana na wimbi ambao sasa hivi linaendelea, mambo matukio ambayo sasa hivi yanaendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba Mungu muendelee kufanya hizi kazi mnazozifanya kwa sababu mnafanya kitu kikubwa sana katika hii Tanzania jamani. Tunasikia tukio matukio mengi, mnatushika mkono, mnashuhudia matukio, mnatoa ushauri. Kwa hiyo tunawashukuru sana na sisi watoto wetu tunaomba jamani, mnayosikia mkafanyie kazi. Na nyinyi mwe wajumbe kwa watu wengine. Si mnaenda malikizo nyinyi nyumbani jamani, mkatoe hizi elimu kule nyumbani mnakoenda. Sio kwamba unapata elimu afu unakaa nayo, inakuwa sio kitu chema. Sawa jamani?